For the public consumption. Gentleman is here.
Ni kupitia jarida la GQ, rapper Drake alieleza ni namna gani aliwahi kutekwa kwenye tukio la uvamizi kwa matumizi ya silaha ya moto mwaka 2009. Rapa huyu alieleza tukio hilo lililotokea kwenye eneo la mgahawa wa Kichina huko Toronto, Canada, anakotokea uitwao New Hong King, ambapo alikuwa kwenye gari na mpenzi wake, na hapo ndipo watu wenye silaha za moto waliovamia na kuvunja kioo kwa bastola na kisha kuchukua moja kwa moja cheni yake ya thamani aliyokuwa amevalia. Licha ya tukio hilo kutokea, Drake aliamini kuwa tukio lile lilitengenezwa na aliyekuwa mpenzi wake huyo kutokana kuwa licha ya kuwa naye ndani ya gari, lakini hakudhurika ama kuchukua kitu chochote cha thamani. Na kwenye tukio hilo Drake alipokonywa kiasi cha fedha dola 4,000 na cheni hiyo ya thamani ambayo alipatiwa na Lil Wayne kama zawadi. Sasa mgahawa huo umeelezwa kuwa kwa sasa umekuwa gumzo kibiashara, hasa kupata wateja wengi sana huko Toronto, na hii ni kutokana na diss track ya Kendrick Lamar kumuhusu Drake. Kwa sasa diss ya Kendrick itwayo Euphoria ndio topic, na Kendrick imemchukua takriban siku 17 kumjibu Drake. Sasa kwenye hii diss ya Kendrick amemchana Drake kuwa ni kahaba, ajui kuvalia, ni tapeli wa mitandaoni, Tupac anamchukia, yani anachukua na Tupac. Hapa ni kutokana na diss yake ambayo alitoa kutumia AI voice za the late Tupac na kisha kuendelea, wewe sio mtu mweusi, hauiandiki mistari yako, yani nyimbo zako zote unaandikiwa. Umeharibu culture ya muziki wa rap. Wewe ndiye mwanadamu ninayekuchukia sana kwenye ulimwengu huu, hakuna mtu anayekupenda. Usitumie neno N-word, ni neno ambalo hutumiwa sana Black American upande wa rappers, so huwa ni cause kutumiwa na mzungu. So haya ni maneno makali ambayo Kendrick Lamar aliyatumia kwenye hii diss track yake. And turudi sasa kwenye mgawa. Kwenye hii diss, Kendrick Lamar ameutaja mgahawa huu wa Kichina ambao ndio upo kwenye eneo lililotekwa Drake miaka zamani. Lines hizo zinasema hivi: Don't speak on the family, Crowdy. It can't get deep in the family, Crowdy. Talk about me and my family, Crowdy. Kaka anauliza, some go breed in your family, Crowdy. I be a new honking, eating fried rice with the deep sauce and brami, Crowdy. So hizo ndizo lines ambazo ni kama Kendrick alikuwa anasema kwamba usithubutu kuzungumza kuhusiana na familia yangu rafiki. Hii inaweza kuwa tofauti na unavyotegemea. Unanizungumzia mimi na familia yangu rafiki. Kuna mtu kwenye familia yako ataondoka hivi vya kimaanisha kufariki. Nitakuwa kwenye mgahawa wa Hong King nikipata chakula. Sasa kupitia line hii tu mgahawa huo umerudi sokoni. Kupitia ripoti iliyotolewa na City News wiki hii siku ya Jumatano, mmiliki wa mgahawa huo aitwaye John Lu ameweka wazi kuwa Kendrick Lamar ameweza kuupa uhai ama thamani pakubwa sana kutokana na lundo la wateja tangu diss hiyo itoke. Ameeleza kuwa wapishi wake wamekuwa busy sana kwa sasa na kuwa kila baada ya masaa 28 anakuta mgahawa wake umetafutwa zaidi mtandaoni, na hii ni kupitia Google Review, na wateja wengine wanapofika kwenye mgahawa huu husema kuwa Kendrick Lamar amewatuma. Na kutokana na mwitikio wa wateja, mmiliki wa mgahawa huu kidesign kama ameonekana kuwa upande wa Kendrick Lamar na sio Drake, kwa kudai kwamba anamuona msanii huyo, yani Kendrick Lamar, kama msanii mzuri tu. Tangu diss track ya Kendrick Lamar kutoka, wadau wa muziki wamechukua upande. DJ Akademiks alisema kwamba Kendrick Lamar diss yake sio kutisha sana, ametoa lines za kawaida ambazo zimekwisha kusema na mastaa wengi tu. Kidogo anaona ni bora diss track ya Rick Ross ambayo aliachia inaitwa Champagne Moment, ambayo alitumia pamoja na utani kama kumuita Drake ya kwamba ni BBL artist and BBL Drake ama white boy, na kwamba ameweza kufanya surgery ya pua yake. So hivi ni vitu ambavyo ni fun na ameweza kuvutwa navyo sana. Joe Budden anadai Drake kwenye round hii ya kwanza kati yake na Kendrick Lamar tayari amekwisha kupoteza ile pambano. Rick Ross mwenyewe alidai kuwa Drake hana haja ya kumjibu Kendrick kwa sababu tayari amekwisha kufunikwa, yani hana vigezo vyovyote vya kufanya hivyo kutokana kuwa Kendrick amekwisha kumaliza kila kitu. And 50 Cent alisema kuwa hii ndio hip hop ya kweli. Kwa sasa fununu ni kuwa Drake huenda akachia diss track nyingine kumjibu Kendrick Lamar, na hiki ndicho ambacho kinasubiriwa na muda wote atafanya hivyo. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get